Neno la Mungu linasema pasipo imani hakuna mwenye anaweza kumpendeza Mungu.
Yatugamba okusanyusa Katonda Abaebbulaniya.
Na maisha ya Mkristo inajengwa juu ya imani. Neno liko natuambia imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno.
Kigambo
Na kama inakuja kwa kusikia, ndio kusema Mkristo anajengekwa kwa kusikia.
waluwuliza mu kuwuliriza. Kwegamba
Neno ndio chakula cha roho,
ebyawandiikibwa
ndio kusema hii neno ni chakula cha Mkristo.
kitegeeza mmere ya mulokole.
Mtu mwenye anaitwa Mkristo aliyeamini
Yayitibwa mulokole yakkiriza
anapaswa kufurahia neno,
ateekeddwa okusanyukira kigambo,
sababu ndani ya hii neno muna uzima,
kubanga mu kigambo mulimu obulamu.
na hii neno ndio linafungua,
Ekigambo kye kisumulula,
na hii neno ndio linaponya,
ekigambo kye kituwonya,
na hili neno ndio linaleta uhai ndani ya mtu.
nga kiwa obulamu.
Amen.
Yeebazibwe.
Basi pasipo kuchelewa,
Watali kulwawo
tutasoma maandiko matakatifu
tugenda soma ebyawandiikibwa
ndani ya Mathayo
Matayo 3:16.
3:16, na tutasoma tena Mathayo ile 4
Tugenda soma Matayo 4 olunyiriri olusooka.
verse yake 1, pia tutasoma Marko
Maako
Wakati Yesu alipobatizwa, mara moja alitoka katika maji, na tazama, mbingu zikafunguliwa, akaona Roho ya Mungu akishuka kama hua akikuja juu yake.
1:12 na 13.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye.
Amen.
Amina.
Amina. Na Mathayo ile 4 tu pale moja yake.
4:1.
4:1 Matayo.
Kisha Yesu aliongozwa na Roho jangwani ajaribiwe huko na Shetani. Amina.
Amina. Tuende sasa.
Mara moja Roho alimsukuma jangwani. Alikuwa katika jangwa siku 40 na alijaribiwa na Shetani. Alikuwa pamoja na nyama na
Na malaika walimutumikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hii ni maisha ya Yesu alipopitia, alipotoka ndani ya kubatizwa.
Obulamu bwa Yesu nga yakamala okubatizibwa
Anakuwa ndani ya kubatizwa.
n'abatizibwa,
Pale anapobatiziwa, neno la Mungu linatuambia Roho ya Mungu alisuka kama hua akakuwa juu yake.
okubatizibwa. Bayibuli egamba nino omwoyo wa Mukama n'akkirira ku ye oba n'akka ku ye nga daavu oba njiwa.
Akisha kuwa juu yake, huyu Roho akamwongoza ndani ya jangwa.
Omwoyo n'amukulembera mu ddungu.
Kule kujangwa hakwenda furahi, hakwenda kufete juu alibatiziwa, alienda kujaribiwa na shetani.
Mu ddungu teyagendayo mu mbaga oba okujaguza, kubanga yabatizibwa, naye yagenda okukemebwa oba okugezesebwa Sitaani.
Ndani ya kujaribiwa na shetani, kule ndani ya majaribu, neno la Mungu linatuambia ndani ya Marko hapa inasema nini?
Mu kugezesebwa Bayibuli etugamba mu Maako
Mara moja Roho alimusukuma, Roho ndio alimusukuma kwenda kule kujangwa.
nino omwoyo yamutwala mu ddungu.
13 kinasema nini?
13 egamba abadde mu ddungu nnaku 40
Alikuwa katikati ya jangwa siku 40, alijaribiwa na shetani, na alikuwa pamoja na nyama,
n'agezesebwa Sitaani. Ye yali ali wamu n'ebisolo
na malaika walimutumikia.
ne bamalayika baamuweereza.
Lakini ile maneno ya nyama tutaizungumzia siku nyingine, sababu ile maneno ya nyama iko maneno mrefu sana.
Ebisolo tujja byogerako olulala kubanga waliwo ebintu bingi.
Hapa kitu tutazungumzia sana ni juu ya imani.
Wano twogera ku lw'okukkiriza.
Ilisema imani
Tugambye okukkiriza
ndio inajenga kwa mtu kuwa Mkristo.
ezimba omuntu n'ofuuka omulokole.
Mkristo pasipo imani haiko Mkristo.
Omulokole watali okukkiriza si mulokole.
Na imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
Ate okukkiriza kujja mu kuwuliriza kigambo kya Katonda.
Ndio kusema ile imani inaweza kuja pia mbali na kusikia neno la Mungu.
Kwegamba okukkiriza kusobola okujja wala n'okuwuliriza kigambo kya Katonda, n'okkiriza ebitali bya Bwakatonda.
Unaamini tena vitu vyenye haiko vya Mungu kupitia hii. Lakini kule hatuko kule, kwenye tuko ni hapa kwenye Yesu yeye peke, Mungu mzima Anaongozwa na Roho ndani ya jangwa.
Naye si gye tuli, ffe tuli wano eno Yesu yekka Katonda Akulemberwa mwoyo mu ddungu.
Roho kumwongoza huku, alienda njo kujaribiwa.
Omwoyo omukulembera yagenda okukemebwa oba okugezesebwa.
Ndani ya kujaribiwa kwake alitumia maneno ya Mungu.
Okugezesebwa kwe yakozesa ebigambo bya Katonda oba ekigambo kya Katonda.
Mwenyewe alikuwa anamsukuma ile maneno, haikukuwa yeye, ni ule Roho mwenyewe aliatua juu yake.
Eyamuwa ekigambo si ye, naye omwoyo yakka ku ye.
Na hii ndio maisha yetu sie wa Kristo.
Obwo bwe bulamu bwaffe balokole.
Ikiwa tunaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, kitu kingine tutaendelea kuishi haitakuwa furaha, itakuwa ni majaribu.
Bwe tuba nga tukkiriza Yesu Kristo kubeera Mukama n'Omulokozi w'obulamu bwaffe, engeri gye tugenda okukola okubeerawo ejja kubeera
Na hii majaribu haikukuya juu sie tushindwe.
okugezesebwa tekwajja ffe tusobole okugwa.
Tutafata mfano wa Yesu.
Waliwo ekyokulabirako kya Yesu, ekyokulabirako kyaffe, engeri gye yawangula, naffe tuteekeddwa okuwangula ekigambo kya Katonda.
Yeye ndio kielelezo wetu. Gisi yeye alishinda, na sisi tunapaswa kushinda kwa neno la Mungu. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Tutashinda kwa hili neno juu ya nini? Sababu na si ule Roho mwenye aliingiaka ndani ya Yesu, na si ile Roho iko ndani, iko pamoja na si.
Tujja wangula na mwoyo, kubanga omwoyo yayingira mu Yesu, naffe ali wamu naffe.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Sasa mara mingi tunashindwa kujua kama ule Roho iko pamoja na sie.
Kati ebiseera ebisinga tulemererwa okumanya nino omwoyo ali wamu naffe,
Sababu tunaona kama majaribu inapita kiasi.
kubanga tulaba okugezesebwa kususse,
Majaribu inakuwa ya mingi kushinda ufahamu yetu.
tulaba bye tuyitamu bitususseko.
Siku moja nipata kugusia pakitu, mimi nasema jaribu haiyakuwa kidogo.
Olunaku lumu yakona ku kantu wano n'agamba okugezesebwa kulimu obutono, kubanga waliwo punishment nekugira, oba tugambe nino okugezesebwa muli okugezesebwa kutono.
Inyeko jaribu tu ikakukuia mtumishi David, haiko yamu ya kidogo. Na neno la Mungu linasema hii jaribu sasa inakuya, haiku yake njoo kukufanya nini? Kukuangusha.
Olowooza nino kuba kuzze
Weye utafanya namna kote ushinde hii jaribu.
okuleka ng'oyimirira, naye kiri ku ggwe okola kinasoboka owangule okugezesebwa.
Na kushinda hii jaribu ni unatumia tu maneno ya Mungu.
Kati olina okukozesa bigambo bya Katonda.
Lakini mara mingi jaribu inatushinda juu ya nini?
Naye ebiseera bimu tulemerwa kubanga twerabira okukozesa ekigambo kya Katonda.
Sababu tunasahau kutumia maneno ya Mungu. Tunasahau kuambia we jaribu unakuya na gisi ulikuya na hivi ndio utatoka kwa jina la Yesu.
Twerabira okugamba okugezesebwa nga bwe wazze oddayo.
Bwana wangu alishinda wakati alipojaribiwa, na mie nitashinda. Lakini mara mingi mara mwa tunaanza tafuta misaada kwa watu.
Ogamba Mukama wange yawangula, nange ndi muwanguzi.
Tunaanza tafuta watu watusaidie.
Bangi banoonya obuyambi, bantu nga twagala abantu batutwale oba batuyambe.
Tunaanza tafuta watu watuelekeze. Na hapa ndio kuna kwa kushindwa kwetu.
Wano wali obuwanguzi bwaffe.
Amen.
Haleluya.
Lakini tukisimama ndani ya jaribu, ukiwa ai ni jaribu inakuya, inakuja kwa ajili yangu, na hii jaribu haikuye kuniangusha.
Naye bwe tuyimirira mu famire, manya okugezesebwa okujjira nze tekuzze okunsuula.
Yesu alikuwaka mwenyewe jangwani, hakukuwaka na mtu, lakini alishindaka jaribu.
Eyali mu ddungu yali talinayo omuntu, naye yawangula.
Na mie kisi mjaribu amekuja, na mie nitabaki peke yangu, na mie nitaangusha hii jaribu.
Nange nga bwazze, nange nja sigala nzekka.
Na utaona unashinda bila kufahamu na bila kujua kama ulishinda namna gani.
Nja kulaba owangudde nga tomanyi owangudde otya, kubanga wakoze ki?
Sababu ulifanya nini? Uliamini ulu Mungu mwenyeko ndani yako.
Okkiriza Katonda
Uliamini kwamba Mungu hawezi kukuachililia. Uliamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
obadde okkiriza nino Katonda tasobola okulekera.
Lakini sasa tunatishwa, tunapoteza imani, mara moja mjaribu anatupata.
Naye kati bwe tutuna okukemebwa n'okanga naawo n'oluzinga focus oba okukkiriza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Neno la Mungu inatuambia kwamba
Ekigambo kya Katonda kitugamba
alienda jangwani kujaribiwa.
yagenda mu ddungu asobole
Mwenye alimuongoza jangwani ni Roho ya Mungu, haiko shetani.
yamukulembera mu ddungu mwoyo gwa Katonda, si Sitaani.
Amen. Neno Mungu inatuambia shetani ndio alipelekaka Yesu kwenda mjaribu? Hapana. Roho ya Mungu mwenyewe aliingiaka ndani yake ndio alimuongozaka kwenda kujaribiwa.
Si Sitaani yatwala Yesu okukemebwa, nedda, naye omwoyo wa Katonda yamutwala n'amutwala mu ddungu asobole okukemebwa.
Inampeleka kwenda kumajaribu. Na ndani ya majaribu akafanya siku 40 bila kula bila kunya.
Mu kusaba yamalayo ennaku 40 ng'atanywedde nga talidde, naye olunaku olusembayo awo ow'okugezesa we yajjira.
Na ile siku ya mwisho ndio mjaribu alikuya. Na ule mjaribu alikuya kosa kumfanya nini? Kumjaribu. Lakini Yesu alishinda kwa neno la Mungu.
Naye Yesu yamuwangula ku kigambo kya Katonda.
Shetani alikuwa na maneno ya shetani.
Sitaani yajja ng'alina ebigambo bya Sitaani.
Amen. Na anaweza niambie kama shetani alisemaka nini pale kwa mwanzo?
Simanyi osobola okugamba Sitaani yayogera ki awo.
Shetani anamwambia Yesu, ikiwa kweli uko mtoto ya Mungu, geuza ile jiwe ikuwe mkate.
Sitaani n'amugamba Yesu, kubanga ddala oli mwana wa Katonda, kyusa jjinja lifuuke omugaati.
Kufilme wanaonyesha kisi Yesu ndio alikuwa anacheza na jiwe.
Hiyo ndio tunaonyesha ku film.
Mu movie batulaga nino Yesu
Na shetani anamkuia sema ili nyeko mkono kwa sinijiwe, ase ndio ni jiwe.
yali azanyisa ejjinja ne Sitaani najja n'amugamba gw'oli ejjinja, oli mwana wa Katonda, gikyuse ofune emmere ey'okulya.
Sasa wewe sio mtoto ya Mungu, geuza sasa ile jiwe ikuwe mkate. Eske Yesu alishindwa kugeuza ile jiwe kuwe mkate?
Olowooza kyamulema Yesu ogikyusa?
Hakushindwa. Lakini aliona kama ni mjaribu anakuya,
Naye yalaba awo waliwo okukemebwa oba okugezesebwa okuzze, n'amuwangula kigambo kye, kigambo kya Katonda.
akamshinda kwa neno lake. Neno ya Mungu tu. Nani anaweza niambia yeye alisema?
Ani ayinza okungamba kye yagamba Yesu kye yamugamba?
Amen. Tushangilie hata kidogo.
Kubira Katonda engalo, omuntu talibeerawo ku lw'omugaati gwokka, naye na buli kigambo ekifuluma mu kamwa ka Katonda oba ekiva mu kamwa ka Katonda.
Mtu haishi kwa mkate tu, lakini kwa neno lile linatoka ndani ya kinywa ya Mungu. Neno lile linatoka kwa kinywa ya Mungu ni neno gani?
Ekigambo kiva mu kamwa ka Katonda kigambo.
Hii maneno yetu tunazungumza.
Ebigambo bye twogerako,
Amen. Mungu anakaa ndani ya watumishi wake.
Katonda ali mu baweereza be.
Na unakuta ndani ya mahubiri mingi watu wanasimamiaka vitu viwili sana, imani na neema.
Osanga mu kubuulirwa abantu bayimirira ku bintu bibiri, okukkiriza,
Bwana, umeamini uko na neema. Sababu mtu kuamini haiko jambo aziaka.
kubanga omuntu okukkiriza si kya muzannyo.
Mtu kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi yake haiko jambo ya mzaha.
Omuntu okwaniriza Yesu kulowooza nino kya muzannyo, kya kusaaga.
Ni mtoto wa Mungu tunzo na amini yaka.
Mwana wa Katonda yekka yakkiriza.
Kila siku nawaambia nasema sie kwetu tulizaliwa maneno ya Mungu.
Buli lunaku abagamba nino wabwe wazaalibwa mu bigambo bya Katonda bakulirayo, naye okutuukiriza oba okuteeka mu nkola
Tulikomala maneno ya Mungu. Lakini kushika ile maneno ya Mungu haiko kila mtu. Tulikuwa nasikia sana ni hadithi tu.
baali bakiwulira nga
Tunasikia tu kama ni maneno.
bawuliranga mawulire, naye nga ye
Lakini mie kwa upekee nikaanza tafuta hivi vitu viko namna gani.
n'atandika okunoonya manyi ebintu bino biri bitya, n'ategeera ebintu ebyo kwewala ebintu.
Nikaelewa ile maneno, nikaanza jitenga na vitu fulani fulani. Amen. Njoo kusema muamini hautaishia tu kuamini.
Kitegeeza bw'omukkiriza tolikoma kukkiriza.
Ukishaamini unapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi yako, utatafuta njia zenye Yesu alipitiaka, njo zenye utafata kusudi umupendeze ule Yesu.
Bw'omala okukkiriza Yesu n'abeera ezo makubo g'ogenda okunoonya osobole ogoberera Yesu.
Amen. Pale utakuwa hauamini kwa midomo. Tulikuwa bagarso kama ngapi?
Awo ojja kuba tukkiriza mu mumwa.
Lakini ba mingi bamekufa na wengine baliamini, sijui kama banaamini namna gani, Mungu ndio anajua.
Twali bangi naye abalala bamaze okufa, abalala baalokoka, simanyi Katonda yamanyi okulokoka kwabwe, kubanga baagamba nino balokose naye ebibi bye baabireka.
Sababu baliamini lakini hatukuachaka mabaya. Siku nilibatiziwaka mie koseka 20, le même jour nilisharatikaka.
Olunaku baamubatiza ye, olunaku olwo yayingira mu bwenzi.
Benye nilivitaka kufete yangu na bale bale momo akakuwa wangu.
Abantu be yayinvitinga abo omu n'afuuka wuwe.
Eske nilikuwa nimeamini kweli?
Kati olowooza abadde akkiriza?
Kuamini kwa kweli ni kujitenga na ubaya.
Okukkiriza okuva ddala ku kwawula ku bubi, Mukama yeebazibwe.
Amen. Na hili ndio ilikuwa kusudi ya Yesu kuongozwa jangwani.
Ate ekyo kibadde ekigendererwa kya Yesu okuyingira mu ddungu,
Anatengwa na kila ubaya, anaenda bakia kwenye hakuna watu.
Mukama yeebazibwe,
Sababu mwanadamu anachafuka kupitia wanadamu wenzake.
n'abeera wala n'abantu, kubanga omwana w'omuntu afuna obukyafu okuyitira kuba mu bantu.
Amen. Tunaikala na watu, na wale watu kila mtu iko na tabia yake, na zile tabia mara mingi zinatuchafua.
Tubeerawo nga tuli n'abantu. Abo abantu buli omu alina enneeyisa ye oba empisa zaabwe.
Namna gani?
Ebiseera ebimu bitucafuwa oba bikyafuwaza obulamu bwe.
Kuko mwingine ye maisha yake yote ni kusengenya tu, ni kuangalia watu wengine, kufuatilia maisha ya watu wengine, kusema mabaya juu ya watu wengine.
Omulala ali awo ye okugeya, ali awo obulamu bw'abalala, okulondola, okwogera n'abalala bibi.
Kuko mwingine maisha yake yote ye kila neno nyata sema ni bongo tu.
Omulala ye bulamu bwe buli kigambo ky'ayogera bulimba.
Na ule mtu sasa unaonekana fazi ya mtu wa bongo, iko nakwambia maneno yake ya bongo itakuchafua tu.
Omuntu oyo bw'otuula awali omuntu alimba ajja kucafuwa oba okucafuwaza bulamu bwo.
Amen. Mwingine maisha yake yote ni kuiba.
Omulala omubbi n'addugazza obulamu bwe, ajja n'akuleetera ebyo ebintu byabbye, naawe n'olya oddugala.
Anaenda naiba, anakuletea na unakula. Ule naye kuna kuchafua. Ekata Yesu ajitenge na wanadamu, aende jangwani kuomba Mungu.
Ekyo ne kireetera Yesu ne yeeyawula ku bantu agende mu ddungu asobole okusaba Katonda.
Na kule kuenda kuomba, mjaribu naye anakuya.
Naye okusaba omugezi akema n'ajja.
Mwenye aliongozaka Mungu roho, mwenye aliongozaka Yesu kwenda jangwani ni roho wake.
Eyakulembera Yesu yali omwoyo wa Katonda.
Lakini akisa muongoza huku na mjaribu naye akakuya akaingilia ile kitu.
Wamala omukulembera, Sitaani naye n'ajja n'agezesa.
Meme hii Marko sasa iko natuambia contraire.
Kino tetugamba ebyenjawulo.
Marko inasema nini? Alikuwa katika jangwa siku 40 akijaribiwa na shetani.
N'atugamba yali mu ddungu nnaku 40 abadde agezesebwa Sitaani.
Alikuwa pamoja na nyama.
Yabadde wamu n'ebisolo oba
Njo kusema hii Marko yuko natuambia kama ile 40 jours yote shetani alikuwa kiko naye pale.
animals. Kati atugamba n'akwana setaani waali abadde aliyo, naye kubanga abadde tanaba omuviirayo, abadde ayina Yesu, abadde wamu ne Yesu.
Lakini shetani alikuwa bado hayajitokeza. Alikuwa tu pale na nani? Na Yesu. Mekumwisho mwisho Yesu alipopata njaa
Naye kati time Yesu ng'afunye, ng'awulidde ali muyala, Katonda ajja n'agamba naye oli muyala, kyusa jjinja eky'omugati.
akajitokeza. Ile nyama sasa ikatokea. Ikamwambia Mesia, soko na njala Bwana. Sugeuze basi ile kwe mkati. Haikuishia pale, akamubeba, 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 lakini Yesu alikuwa anamshinda tu ni kwa neno lake.
Tebyakoma ku ebyo, n'amutwala eno n'eri ne Yesu abadde ali awo ku kigambo kye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hamseme amina hata Mungu wangu.
Temugambye amina.
Mlishachoka mara moja eh?
Abantu balinga abakooye.
Yesu sasa tunamwamini, tunapata ile mamlaka.
Yesu bwe tumukkiriza tufuna obuyinza.
Ile roho sasa inaingia ndani yetu ni mamlaka yenyewe inaingia ndani mwetu.
Obuyinza bwe buyingira munda mu ffe.
Ile roho sasa inaingia ndani yetu ni presence ya Yesu yeye peke ndani ya maisha yetu.
Omwoyo bw'amala okuyingira munda mu ffe, kubeerawo kubeera kwa Katonda mu bulamu bwaffe.
Na hii mamlaka sasa inaingia ndani yetu haikuie vitu viwili, inakuya kutuweka huru.
Obuyinza bwe tumala obufuna tebugira ebintu bibiri, naye otufuula ab'eddembe.
Na sasa tunakuwa huru
Bwe tumala okufuuka ab'eddembe oba okubeera ab'eddembe,
ya kuweza kushinda kila kitu.
wangula buli kimu.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Mtu mwenye ko huru ni mtu mwenye anajitawala.
Omuntu wa ddembe ye muntu yeefuga.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Kama unataka kuwa huru, naomba ujitawale.
Oba oyagala kubeera oli wa ddembe, olina okubeerawo ku lulwo.
Usiendelee kutawaliwa.
Tokkiriza abantu basobole
Ukaendelea kutawaliwa utabakia mtumwa. Ndio maana Yohane 8,
okudominatinga. Ensonga lwaki Yokaana
hii Yohane 8:32 kunasema watajua kweli na kweli itawaweka huru, na watakuwa huru kweli kweli.
8:32, balimanya amazima, amazima galibafuula ab'eddembe.
Ile kweli ni Yesu. Sasa unamjua, yeye atakuweka huru.
Bajja kumanya amazima ddala ddala.
Hauko tena chini ya utumwa ya mtu, hauko tena mtumwa wa zambi, hautakuwa kunaulizia tena na masengenyo, wizi, usharati, unyonge, mambo maovu maovu.
Kati amazima ye Katonda. Awo ojja kuba tokyali muddu wa bintu w'abantu, okugeya, obwenzi nga tobiriimu, naye ekisanyusa ni Katonda.
Utabakia huko huru kufanya kinye unataka, lakini kia kumpendeza nani? Mungu wako. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Amen. Ile uhuru ni mamlaka yenye tuko naye.
Ddembe buyinza bwe tulina.
Mwenye ko huru ndio mwenye atambia shetani, hauna uwezo ndani ya maisha yangu, hauna uwezo ndani ya watoto wangu, hauna uwezo ndani ya jamaa yangu.
Ali wa ddembe yagamba Setaani, toyina buyinza mu bulamu bwange, toyina buyinza mu baana bange, toyinza buyinza mu family yange.
Na saa hii mimi nakwambia toka maisha yangu, toka mjamaa yangu, toka, sababu uko huru.
N'essaawa zino nkugobye, genda va mu family yange, kubanga oli wa ddembe, mubogolera.
Ukemea ule shetani, na ule shetani atakuogopa sababu anajua wewe uko mtoto ya Mungu.
Setaani naye ajja kutya kubanga amanyi gwe omanyi nti oli wa Katonda.
Gisi alishindwaka Yesu na kaenda zake, na wata kushindwa anaenda zake.
Nga bwe yalemererwa Yesu n'agenda, naawe ajja lemererwa agende.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Hii uhuru ni kujua ule Yesu, na ule Yesu njo kweli, na ile kweli njo naacha mtu anakuwa huru.
Erino ddembe okumanya Yesu, ate Yesu ye mazima.
Ile kweli njo inafungua, ile kweli njo wokovu yetu.
Yesu yafuula abantu ab'eddembe, amazima gatufuula ab'eddembe mu bulokozi bwaffe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ile mamlaka tunapasha kuwa nayo. Sasa hii mamlaka mwovu hawezi penda ujue kama kuna ile mamlaka.
Obuyinza tulina okubeera nabwo. Obuyinza omubi tasobola okukkiriza osobola obufuna.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Amen.
Haleluya.
Mwovu hawezi penda ujue kama ile mamlaka uko nayo. Juu ya nini?
Omubi tasobola okukkiriza amanye nti n'obuyinza obwo bulina,
Atakupitisha kitu kizito mpaka uanze jiuliza, sike Mungu yuko na mie au Mungu ameniacha?
kubanga agenda kuyisa mu mbeera otandike okwebuuza ddala Katonda ali wamu nange oba yatuvaako.
Kuko vitu vyenye vinanijengaka sana kiroho. Sasa mimi nasomaka sana, wakati mimi nasomaka ile habari ya Yohane Mbatizaji ndani ya prison.
Bw'asoma amawulire ga Yokaana Mubatiza mu kkomera,
Yohane iko ndani ya prison. Ye peke Yohane alitabiri ya kwamba huyu mwenye anakuya ndio mwenye nilibambiaka, mwenye atachukua dhambi za dunia, na huyu ndio mwenye sina uwezo wa kufungula kamba ya kiato yake.
yekka yalagula ono eyazze gwe nabagamba ajja kutwala bibi byansi. Nagamba nti sirina the tight to open
Sasa nyie mumufate yeye. Amen.
lensi z'engatto, agamba ye mugende naye ku lw'okubonaabona, kubanga
Lakini sababu ya mateso, sababu ya masumbuko, sababu ya jaribu inapita kilo, uchungu ya mwili, akatuma wanafunzi yake,
olw'ogezesebwa obuli waggulu n'asindika abayigirizwa be,
mwende mumuulize Ni yeye au tungoe tena mwingine?
Yeye oba tulina okulinda omulala?
Ule ni mie na weye.
Oyenze nange.
Sasa tunasikia uchungu, tunasahau kama tuko na mamlaka, tunasahau kama Mungu yuko pamoja na sie, tunasahau kama tuko na uwezo ya kusema kitu na kinafanyika juu ya kuona uchungu.
Bwe tuwulira twerabira nino tulina obuyinza, ne tulabira nino Katonda ali wamu naffe, twerabira tulina obuyinza okola ekintu ne kikolebwa kubanga ye alabye.
Lakini kitu nataka kuelezea leo mpendwa, tuwe na imani ya kukomaa.
Naye kyenjagala kugamba olwaleero tubeere
Na hii imani kuikomalisha ni kusoma tu neno la Mungu kila siku na kulielewa, kujua kama Mungu iko pamoja na mimi, na kujua kama Mungu hawezi kuniacha, na kujua kama hii shida yenye niko napitia basi haiwezi kuniua hata.
okukkiriza okukuzi. Okukkiriza kwo kugenda okukulaakulana oba okukula nga osoma ekigambo kya Katonda, omanye ndino Katonda ali wamu naawe, omanye ndino Katonda tasobola otuleka, kumanya ndino bizibu bye tuyitamu tebisobola otutta.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Hapa kuko shida kabambi sana wapendwa.
Waliwo obuzibu wano eno nnyo wa kizibu kinene.
Shida ni hapa njo kwenye mwovu anatukamatia kamena we.
Wano wali ekizibu sitaani watukwatira oba wakwatira abantu, kubanga sitaani tasobola okwagala omanye nino gwe olina obuyinza,
Juu mwovu hawezi penda wewe kama tuko na mamlaka. Na hapendi kujua nini, alishatutia moroho ya kupenda dunia.
ate n'ateeka mu bantu omwoyo okwagala ensi tusinga okwagala obulamu obutaggwaawo.
Tunapenda dunia kushinda kupenda uzima wa milele. Kama unapenda uzima wa milele, utasikia unachukia dunia na utaona unakuwa na mamlaka kwa hii dunia juu haupendi dunia.
Oba oyagala obulamu ojja kwewulira okyaye ensi, ojja kulaba olina obuyinza kubanga toyagala.
Sasa nani mwenye hapendi dunia?
Kati ani ayagala ensi?
Rafiki yangu Yosia alikuwa ananiambia sime, Papa Teo, unanikoseaka sana sana, unaniambiaka nipende vitu ya Mungu ya mbinguni, nisipende vya dunia.
Mukwano gwe ensi yali amugamba Patewo, n'agamba ompisa bubi bw'oŋŋamba nino okwagala ebintu ebiri mu ggulu mu kifo ky'okwagala ebintu ebiri wano mu nsi, kubanga nze sibeerayo mu ggulu, mbeera wano.
Sasa mimi naishi hapa mdunia, ndapenda kule kunyi sijui kuko namna gani, njoo niende nipende niache kunyi niko naishi. Anasema mwachi nipende kwanza dunia na siku nitafikaka mbinguni tena mimi napenda na mbinguni.
N'agamba n'okusooka okwagala ensi, bwe ntuuka ne mu ggulu nja kukola ki?
Sijui njoo kunyi ndendaka ishi.
Ngenda gyagala.
Mimi nawaambia haitawezekana kama haupendi kuachilia dunia uandalie mbingu.
N'agamba tekisoboka obanga tosobola okuleka
Angalia mbingu, acha dunia, na utaona furaha ya kuishi hapa dunia, sababu uko wa wapi?
n'otunuulira ggulu, weerekereza ensi eno weesige Katonda.
Uko wa mbinguni. Yesu kunatuambia nini? Dunia hii si yenu,
Atugamba ensi si yaffe era teritwagala, kubanga nange nze njagala, kubanga nze ndi wa mu ggulu, nammwe ejja bakyawa.
na hii dunia haitabapenda. Juu na mie hainipendi. Hainipendi juu ya nini? Juu mie niko mtu ya mbingu. Na kama niko mtu ya mbingu na mie dunia hainipendi, na nyie pia itabachukia. Mimi hatutaki kusikia ile maneno ya Bwana yetu.
Naye tetwagala okuwulira ebintu bya Mukama waffe,
Tunataka tu dunia nayo tuipende. Juu njo kwenye tunaishi.
twagala n'ensi nayo tujagale kubanga we tubeera.
Na pale njo kwenye kuko shida yetu mie na wewe.
Awo wali obuzibu nze naawe.
Na pale njo kwenye mwovu anataka hii mamlaka yenyewe tuko nayo haitakuwa na uwezo. Amen.
Awo sitaani watukwatira obuyinza oba okubeera kwaffe tuleme okubeera nga tulina obuyinza,
Amen. Mwovu anatukamatia hapa. Tusione ile maneno ya mbingu, tuone tu dunia, tuone tu vitu ya huku.
tuleme okulaba ekigambo ekiri mu ggulu, tulabe ebyensi, tulabe ebintu ebyebya wano, ebintu bingi nnyo Yesu bye yali atulaga.
Vitu viko mingi sana vinye Yesu alikuwa anatuonesha gisi vraiment, na mbinguni hakuna hata kuoa na kuoana.
Ne mu ggulu tewali okuwasa,
Hii vitu vya mabibi ni vya huku dunia. Hiyo inatufungula akili tu, tusiendelee kupenda dunia.
ebyo byonna byakusibwa neeno. Tuleme okwagala nsi, tunuulira ggulu.
Tuangalie tu mbingu, tutazamie mbingu, ufalme wa milele. Amen. Juzi ndio nilikuwa nasoma juu ya uzima wa milele, kuokolewa milele.
Juzi yabadde asoma, ng'asoma obwakabaka, obukabaka obw'olubeerera, okulokolebwa mirembe gyonna.
Hiki kitu kiliniingia sana. Nikaona tunajisumbua huku dunia juu ya vitu gani?
Nze nayeebuuza lwaki twesuubwa twetawanya wekka.
Amen. Yesu alikuya kutuokoa, hakutuokoa juu ya siku mbili, juu ya siku tatu.
Yesu yajja asobole otulokola, teyatulokola lunaku lumu oba ssatu, yatulokola mirembe, kwegamba terina kkomo.
Alituokoa milele. Milele maana haina mwisho. Na kama hautaokolewa milele, ujue kama ukakufa, unakufa tena milele.
Oba togenda okulokolebwa mirembe, manya bw'ofa ojja kufa ate emirembe.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Njia ni mbili, haiko tatu. Ukaponyoka uzima wa milele, ujue unaenda kukifo ya milele.
Bw'osimatuka obulamu obutaggwaawo, manya ogenda mu kufa olw'emirembe.
Sasa uamuzi yangu mie na wewe, nichague kifo ya milele au nichague uzima wa milele?
Kati kiri ku ggwe nange okulondawo, olonda obulamu obutaggwaawo oba n'olonda okufa okutaggwaawo.
Pale tuki mimi napendeaka Mungu. Juu Mungu njo vrai démocrate. Juu hahukumu mtu. Na alisema sikukuja kuhukumu mtu.
Katonda yayogera n'agamba, sinze kola
Nilikuya kuangalia tu utaratibu ya uamuzi yako.
Kama utapenda uzima wa milele uende milele.
Okondemninga abantu kiri ku ggwe okulondawo.
Kama utapenda kufa ya milele uende kufa milele.
Oba oyagala kufa, naye sikiri ku nze.
Isikuwe mie, ni weye njo uamue.
Oba oyagala bulamu, choosinga.
Uamuzi ni wako, uamuzi ni wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mungu atusaidie sana na atupe uwezo wa kuamua mzuri na kufuatilia kitu kinye kitatusaidia kuishi utakatifu wa Mungu.
Mukama atuyambe atuwe obuyinza okusalawo obulungi okukola ekintu ekinatuyamba okubeerawo.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Maisha yetu tunapaswa kuishi maisha matakatifu kama waamini.
Obulamu bwaffe tulina okubeera mu bulamu obuyonjo.
Kama ulishaamini tu Yesu kwa Bwana Mwokozi, tafuta uishi maisha matakatifu, uishi usafi.
Oba tokkiriza, oba wamala okkiriza nti mu Yesu Mukama ate Mulokozi, noonya obulamu obutukuvu, ojja kufuna
Na sasa unaishi usafi, utaona hii dunia haitakusumbua tena na kitu.
ebintu nga bikyuka, ojja kulaba ensi nga terina byamaanyi.
Tunasumbuliwa na dunia juu hatuelewe, na mwovu hawezi penda tuelewe.
Tusumbuyibwa ebyensi kubanga tetutegeera,
Mwovu anatia barriere, tusitambue kama tuko na mamlaka, tusielewe kama Mungu iko pamoja na sisi.
sitaani tayagala tusobole okutegeera. Tulina okumanya nino tulina obuyinza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ni kwako we na mie kujua kusaisir opportunite ya kujua kwamba mie niko mtoto ya Mungu na niko na uzima wa milele.
Kiri ku ggwe nange okumanya nti ndi mwana wa Katonda nina obulamu obutaggwaawo, ne bwe nfa leero nja kubeerawo olubeerera.
Hata nikakufa leo nitaishi milele. Na usitike dunia tena ifanye nini?
Tokkiriza ensi ekole esobole okuddugaza.
Ikuchafue. Amen. Mbele nilikuwa nawaza mtu hawezi weza ishi msafi. Lakini sasa niko nasoma neno ya Mungu sana. Sasa niendelea kuikala niko nasoma neno ya Mungu sana.
Emabegako awo yabadde alowooza omuntu tasobola okubeerawo omutuukirivu.
Nilisoma hapa mbele nifike hapa juu nikuwaka kichwa haikuwa na kamata mzuri.
Before nga tannatuuka wano yasoma kubanga ebintu byali tebiyingira.
Nilikuwa nasoma vitabu na mama mjakazi naye alinisukumiaka vitabu vya mingi.
Maama yamusindikira ebitabo,
Niko namaliza kitabu na nasukumia kingine. Mimi naweza kitabu nasukumia kingine. Maana nipatia vitabu vya ajabu.
ebitabo.
Mesa nisoma vile vitabu, nilielewa vitu mingi sana juu ya maisha ya kiroho.
Bwe yasoma ebitabo yategeera ebintu bingi nnyo mu mwoyo.
Nikaelewa gisi dunia hii iko bure.
N'entegeera ensi ya bwereere.
Nisha tu tutafute ufalme wa mbinguni.
Tuteekeddwa okunoonya Obwakabaka.
Nisha tuishi usafi, tujulikane na Mungu.
Tulina okumanyikibwa oba Katonda olina otumanya.
Ni ndani ya kujulikana na Mungu ndio mko kitu kizuri.
Katonda katana mu bumanyi bwa Katonda mwe muli ebintu ebirungi.
Na kama unajua Mungu, hawezi tembea mbali na neno la Mungu.
Oba omanyi Katonda tosobola okugenda wala n'ekigambo kya Katonda.
Utapenda uambatane na Mungu.
Ojja kunoonya
Hautaangalia watu kwa wabaya. Na Mungu alinibariki, anipatia mwalimu mzuri.
okubeera wamu ne Katonda. Katonda yamuyamba namuwa abasomesa balungi.
Mimi nashukuru Mungu sana.
Yeebaza Katonda nnyo.
Mwenyewe hata mimi naoea mu belle famille yangu hii.
Yamuwa okuwasa mweno family.
Juu belle famille yangu hii inanisaidia sana.
Kubanga family emuyambye nnyo.
Nilikuwa na kiana mwa Mungu alimbeba Elia.
Waliwo omulenzi Katonda yafa, oyo mwana yamuyambako nnyo.
Ule mtoto alinisaidia sana. Mtoto ule alinionyesha gisi vraiment dunia iko bure. Na mbele ya kufe alinionyesha tena gisi maisha haiko kitu.
Yamuyamba okulaba ensi temuli nga tanafa. Yabadde yamunyonyola bulamu bwe tulimu tebulina nnyo mugaso.
Na kusumbukia vitu ya dunia haiko kitu.
Agamba n'okuweereza ebintu by'ensi oba okunoonya eby'ensi si bye tewalibaddemu, tubyetaaga naye tebirina otusumbuwa.
Tunahitaji vitu ya dunia lakini tusivisumbukie. Tunahitaji kuwa mzuri chini ya jua, lakini haiko vitu vyenyewe vinaweza sasa kutupatia muda wa kuwaza tu.
Twetaaga okubeera bulungi wano eno, naye si ebintu okuteeka abantu ku puresha.
Unapoteza akili yako tu juu upate dunia.
Obeeraawo ng'olowooza just amagezi go n'ofuna okutawanyizibwa.
Mimi nakuikala nafasi ya mama mjakazi,
Yajja n'atuula awali maama n'amulaga ensi
anaonesha gisi dunia haiko kitu.
temulina byamaanyi nnyo,
Ananionyesha gisi upendo
n'amulaga okwagala
nashinda kila kitu.
kuli waggulu wa buli kimu.
Quel que soit mabaya yenye watu wanaweza kukufanyia,
Newandikubadde ebibi abantu bye basobola okukolera,
quel que soit njia zenye watu wanaweza kukupitiza ndani yake,
newandikubadde amakubo g'oyitamu
wewe wapende.
ng'olina obaagala,
Usijilipishia kisasi,
olina okwesasuza oba okwesasula, okukola revenge.
achia Mungu. Alikuwa anaweza kunipatia ile verse inasema kisasi ni changu haiko chenu.
Ng'amuwa ebyawandiikibwa Katonda agamba nze nsobola okusasulira.
Ilifika periode yenyewe sana niko naomba, alikuwa anafuatilia maombi yangu.
Ye ng'asaba maama ng'awuliriza, taata ng'ali mu kusaba, ng'agamba Katonda,
Sasa niko naomba, niko naambia Mungu, Baba, Kama kweli kweli niko mtumishi yako, angalia batu yote venye balishanikosea, angalia nzizi zenye watu walinipitisha ndani yake, angalia Baba, sasa ndateseka mpaka wapi?
Obanga nze ndi muweereza wo, laba abantu bonna abankolera ebibi, makubo ge batuyisaamu. Agamba kati ngenda bonaabona paka wa?
Ona mimi naacha matoto yangu, ona sai kwenye niko, ona sasa mimi nishakuwa mzigo kwa watu, ona mimi nalalamika, mimi nalalamika.
Agamba abaana bange bali kati basigaddeyo. N'ayogera n'ayogera.
Sikiliza maombi, ananiita anasema, mtumishi, anasema
Oluvannyuma lw'okusaba namugamba jangu nagamba
Mungu hautapokea kitu kwa Mungu.
tojja kufuna ekintu eri Katonda.
Anasema hii maombi yako iko parmi maombi yenyewe haifikake fasi.
Nagamba okusaba emu kusala ezitatuuka somewhere oba anywhere.
Anasema ungejua njia za Mungu
Gamba singa obadde omanyi amakubo ga Katonda tewalisabye nga bw'osaba.
haungeomba hivi. Sasa maka huyu kunafuatilia maombi yangu huyu mama.
Nagamba mama kati abanga awuliriza
Mimi kunaomba hii, kuna olia ombe vyake, kunafuatilia vyangu. Sasa niko nasoma roho yangu.
kati ngagamba mutima gwe
Kumbe roho wa Mungu iko namupitia asikie vinye niko naomba apate kunionya.
kumbe mwoyo wa Katonda amuyitiramu awulire by'asaba asobole
Ananiambia ikiwa unataka Mungu atende mu maisha yako, usichuki yake mwenyewe na kufanya mbaya.
Namugamba oba oyagala Katonda akole mu bulamu, tolina okukyawa omuntu yakukola ekibi.
Wewe umupende, achia Mungu afanye kazi yake.
Gwe
Ndio maana Mungu ananionyesha gisi Mungu anasema tuombe usamehe kwa wenyewe kutukosea.
olekere Katonda omulimu gwe. Aba Katonda wagamba tusabenga ekisonyiwo, tubasabire Mukama basonyiwe.
Juu Mungu kuna mpango mbili kwa wale watu. Mpango ya kwanza kwa wale watu, siku moja bamujue na bamurudilie.
Katonda ayina ekyo kyayagala ku bantu abo basobole okujja okukyuka bakomewo eri Katonda.
Na wale watu biko pia na kazi ya Mungu. Kuko watu wengine baingredile.
Waliwo abalala
Sasa wale watu wanawapitisha mu vitu vizito, batamgeukia Mungu.
bebebaza bayisa mu bintu ebizitowa bakyuka ne bakyukira Katonda.
Amen. Unaona kazi ya adui yako njoo ile.
Olaba omulimu gwa
Mungu hamuweke pale juu ya kukuua weye.
Katonda takutadde awo asobole okutta ye, agamba okuyitira gwe agenda kumanya Katonda, n'okuyitamu ebyo byakuyisaamu ojja kulaba mukono gwa Katonda.
Anamuweka pale juu kupitia weye atamjua, na kupitia vinye kuna kupitisha ndani yake utaona nao mkono ya Mungu. Amen. Na inaonyesha kama ni sifurahi yake mateso ya adui.
Nagamba talina okusanyukira kubonaabona kw'omulabe.
Na vyote viko ndani ya maandiko matakatifu. Kama adui yako anaumia, wewe usifurahi.
Byonna biri mu byawandiikibwa.
Adui yako akikufa, wewe usifurahi, sababu Mungu hafurahie kifo ya mwenye dhambi.
Omulabe wo bw'afuna obuzibu tolina okusanyuka, kubanga Katonda tasanyukira okufa kw'omwonoonyi.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Mungu atusaidie na apate kutusimamisha imara ndani ya neno lake.
Katonda tuyambe atuwe okuyimirira mu kigambo kya Katonda nnyo, tubeere abantu abagonvu n'okutambulira mu kigambo kya Katonda.
Zaidi sana tuwe watiifu na wenye kutembea sasa na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Tusome neno ya mwisho ndani ya Wakolosai.
Tusome ekisembayo mu Bakolosaayi. Bakolosaayi
Tuanze naye Yakobo
tulabe Yakobo
3:5-8.
3:5-8.
3
5 hadi 8.
5 mpaka 8 nasema hivi: vivyo hivyo ulimi vile vile ni kiungo kidogo, unajivuna majivuno makubwa. Angalieni namna moto mdogo unavyochoma pori mkubwa sana. Na ulimi ni moto, ulimwengu wa uovu katika viungo vyetu ndiyo ulimi unaochafua mwili wote na unawasha moto kwa maisha yetu katika dunia, na moto wenyewe umewashwa kwa Gehena. Maana kila namna ya nyama na ya ndege na ya vitu vya kutambaa na ya kitu vilivyo katika bahari, wote wanafungwa na wamekwisha kufungwa na watu. Lakini ulimi hakuna mtu hata mmoja anayeweza kuufuga.
Ulimi. Weza. Achia hapa mtumishi wa Mungu.
Wow.
Ulimi
Olulimi lwo kwogera
kusema cho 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 cho.
gambo, Bayibuli egamba muliro.
Biblia inasema ni moto, moto ya hatari. Na hii ulimi ndio inahatarishaka mtu tu.
Ebyo by'oyogera bye bikuleetera tagali oba obuzibu.
Hii masemi yetu tu njo mtego yenyewe mwovu anatukamatia kako.
Ke katego Sitaani ke yateekawo.
Hii masemi yetu tu njo inataka tunaenda mbinguni. Juu lazima tukikiri kwa midomo yetu, kwa vinywa vyetu, ni ile ulimi tu.
Kwogera kuno kugenda kuwa okuyingira mu ggulu, kubanga atugamba bwe twatula mu mimwa gyaffe,
Inasema hakuna mwenye anaweza kufuga ile ulimi.
agamba tewali asobola okufuga
Ile ulimi Masemi, kusema sema.
Enjogera yo, okwogera kwaffe.
Mungu atusaidie, kila mmoja aweze kuweza kuzuia ulimi yake isiseme, na ajue kuongoza ulimi yake iseme yaliyo mema.
Katonda atuyambe. Buli omu asobole okumaintaininga oba okukontrolinga olulimi lwe.
Vinywa vyetu vibariki watu, lakini visiwalaani.
Emimwa gyaffe abantu baweebwe omukisa oba mimwa gyaffe.
Amen. Wakolosai 3:5 mpaka 10.
Bakolosayi 3:5
Tutatambuka 12 na 15.
Kolosai 3 ngapi?
Sio 3, 5, 10.
5. Kolosai 3:5 inasema hivi: basi weni viungo vyenu vilivyo duniani, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mafikiri mabaya na kutamani, ndiyo kuabudu sanamu. Kwa ajili ya maneno haya ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya wana wa kuasi. 10,
10, tambuka tu 12 mara moja mpaka 15.
12. Basi mukiwa wachaguliwa wa Mungu, watakatifu na wapendwa, vaeni moyo wa rehema, wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mukichukuliana na kusameheana, kama mtu akiwa na sababu ya kushitaki mwenzake, kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi, ninyi mufanye vivyo hivyo. Na zaidi ya maneno haya yote, muvae mapendo yaliyo kifungo cha utimilifu, na salama ya Kristo itawale mioyoni mwenu, kwa sababu yake mliitwa katika mwili mmoja, tena muwe watu wa shukrani.
So,
Haleluya,
amina, amina.
Amen.
Shangilia neno la Mungu.
Kubira ekigambo kya Katonda engalo.
Hii ni onyo nye Bwana ikunatuonya ndani yake,
Okwabulwa Katonda kwayogera naffe.
kama kwelikweli tuko wachaguliwa wa Mungu, watakatifu na wapendwa, tuvae mioyo ya rehema.
Kubanga ddala tuli abantu abalondebwa Katonda, tulina okwambala omwoyo gw'ekisa.
Na ndani ya kuvaa mioyo ya rehema, huku 14 kunasema zaidi ya maneno yenyewe yote tuvae upendo.
14 agamba
Hii mapendo ni kifungo cha utimilifu.
tulina okwambala okwagala.
Juu kama unapenda mtu hauwezi kusema mabaya, hauwezi kusengenya, hauwezi tukana, hauwezi dharau, hauwezi fanya kitu kinye unapenda kinyume na neno la Mungu.
Okwagala kiringa ekisiba.
Lakini ingekuwa heri tuwe watu wa kuchukuliana katika maneno yote, na katika maneno yote tupende wale wenye tunaona kama ni maadui yetu, tupate kuwapenda.
Byonna tulina okwagala abo be tulaba ng'abalabe baffe tubaagale.
Na kitu kikubwa sana, imani zetu zijengwe,
Kikulu nnyo okukkiriza kwaffe tuzimbibwe oba kuzimbibwe.
zisimame, upendo wa Bwana utawale.
Tulina okuzimba okukkiriza kwaffe n'okwagala kwa Katonda kubeerewo.
Hakuna kitu kinye kinashinda upendo mu maisha ya mwanadamu.
Tewali ekisinga okwagala mu bulamu bwa muntu oba omuntu.
Mjakazi alikuwa akinionya juu ya maombi yangu,
Maama bwe yali amugamba ku lw'okusaba kwe,
nilikuya kupenda ule baba mwenye aliacha mimi napita mwizi shida zote.
yamwagala oyo eyamuleetera okuyita mu bizibu byonna.
Nilikuya kumpenda na kwa nini?
Lwaki yamwagala?
Sababu ilikuwa mpango wa Mungu kufanya ile kitu kupitia yeye.
Kubanga yali pulani y'entegeka ya Katonda. Ekintu ekyo kikolebwe okuyitira mu ye.
Unaona kitu kabambi
Aba kintu kinene
ni kuelewa.
okutegeera
Kuelewa kitu kinye kinafika mu maisha yako.
ebituuse mu bulamu,
Kuelewa njia zenye Mungu kuna kupitisha ndani yake.
okutegeera amakubo Katonda mwakuyisa, okumanya Katonda ki kyayagala okuyita mu ezo kkubo.
Kujua Mungu alitaka nini kunipitisha mwe kitu. Ukaelewa ile, hautakuwa na shida na mtu, hautapigana na mtu.
Bw'otegeera ebyo tojja kulwana n'abantu, tojja kufuna buzibu n'abantu.
Mungu abariki neno lake na akubariki pia.
Katonda wewe omukisa ekigambo kye, naawe Katonda akuwe omukisa mu linnya lya Yesu Kristo. Amen.
haleluya.
Haleluya.
Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya neno lake.
Twebaza Katonda olw'ekigambo kye, erinnya lye liweebwe ekitiibwa.
Tunasema asante kwa mhubiri wetu na asante pia kwako kwa kusikiliza.
Omubuulizi waffe olwaleero tukwebaza naawe okuwuliriza.
Kweli imani ndiyo nguvu yetu na ndio uwezo wetu.
Okukkiriza ge maanyi gaffe, obuyinza bwe tulina.
Na Yesu yeye anasema kama mkiwa na imani hatapata mbegu ya haradali, Wetu.
Yesu agamba oba oyina okukkiriza Nga kuli.
Taamuru mlima hii.